Goita ni uvimbe ambao unatokea kwenye tezi ya shingo ambayo tunaita thyroid. Unakuta kuna uvimbe mkubwa au mdogo katika eneo hili la katikati ya shingo. Sasa tezi hii ya thyroid inafanya kazi mbalimbali za kuzalisha homoni ambazo zinafanya kazi katika karibu kila seli ya mwili. Inahitaji homoni hizi ambazo zinazalishwa na hii tezi ya shingo. Sasa inawezekana kwa sababu moja au nyingine hii tezi ikavimba, ikawa kubwa katika level ambayo inaonekana kwa macho haraka au mpaka uguse, na wakati mwingine ikawa ni kubwa sana ikaonekana ikaathiri hata uwezo wako wa kupumua na kumeza. Sasa ugonjwa huu unazidi kuongezeka sana, ndio maana nimeamua kutengeneza somo hili ili kutengeneza uelewa pia tuweze kuelewa vizuri, na hasa hasa katika ulimwengu huu wa tiba nyingi. Kuna tiba za kisasa, kuna tiba za asili ambao mtu unaweza ukaamua kufanya matibabu ya aina yoyote. Sasa kabla haujaamua kufanya matibabu, hujawekeza muda wako, hujawekeza pesa yako kufanya matibabu, ni lazima ufahamu hichi kitu. Kwa sababu kwenye shingo kunaweza kukatokea uvimbe za aina mbalimbali. Kuna tezi ya hiyo ya thyroid, kuna parathyroid, lakini pia inaweza ikatokea uvimbe mwingine wowote ambao upo nje ya tezi katika eneo hilo la shingo. Kwa hiyo sio kila uvimbe unaouona upo shingoni ni goita. Kuna uvimbe mwingine sio goita. Kwa hiyo lazima ufanye vipimo. Sasa unapokuwa umeanza kuona hali hiyo, kwa sababu mara nyingi huwa inatokea taratibu taratibu, goita inakuja taratibu taratibu, inakuwa kidogo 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 kidogo. Unapokuwa umeanza kuona kuna uvimbe umeanza kutokea, kitu cha kwanza usipanic. Sio kila uvimbe ni saratani na sio kila uvimbe ni hatari sana. Mfano kama goita ni uvimbe ambao unakuja taratibu taratibu na unaweza ukafanya matibabu na ukaisha kabisa. Kwa hiyo cha kwanza, nenda ukamwone daktari. Na shauri katika level hii usiende kwa daktari wa tiba asili au wale madaktari ambao wanafanya vipimo vile vya kushika, sijui vya kikolea na vitu kama hivyo. Nenda kwa daktari ambayo ni proper, akusaidie. Kitu cha kwanza atakusaidia kuangalia huo uvimbe. Kuna namna fulani vya kuangalia na kupima na kusikiliza na kuangalia unaendaje. Anaweza kukusaidia katika hatua za awali kabisa kujua je, ni goita ama sio goita au ni uvimbe wa aina nyingine. Hicho kitu cha kwanza. Baada ya daktari kuwa ameshauona, kinachofuata sasa ni atakuandikia vipimo ambavyo utaenda sasa kupima ili ujihakikishie kama kweli ni hicho ambacho daktari amekihisi. Of course kabla ya hapo atakuwa ameshakusikiliza na ameshafahamu zile dalili ambazo zinakukabili. Kwa sababu goita zipo za aina mbili. Kuna goita ambayo ni kwamba imetokana na kwamba tezi ya shingo inafanya kazi chini ya kiwango, kwa hiyo inaitwa hypothyroidism. Alafu kuna ile aina ya pili ya goita ambayo tezi ya shingo inafanya kuliko kiwango, inafanya kazi vile ambavyo haijakusudiwa kupita kiasi. Hiyo tunaita hyperthyroidism. Kuna magonjwa mbalimbali ambayo yanasababisha aina hizi mbili, lakini sasa matibabu yake pia ni tofauti kulingana na aina ya goita. Ndio maana ni vizuri kupima. Unaweza kukuta tu umevimba sawa ukafeel, au labda unauelewa au daktari wa tiba asili amekusaidia kufahamu kwamba ni goita. Lakini sasa utafanya matibabu ya aina yapi? Utafanya matibabu ya hypothyroidism au ya hyperthyroidism ili upate matokeo mazuri. Kwa hiyo ukifanya vipimo itakusaidia pia kuamua aina ya matibabu. Vipimo vya muhimu vya kufanya, cha kwanza ni ultrasound. Atakuandikia kufanya ultrasound ya shingo. Kwa hiyo ultrasound itasaidia kuona aina ya uvimbe, jinsi vilivyokaa, ipo vingapi, atakusaidia kujua ipo katika level ipi, atakusaidia kujua. Kwa hiyo hiyo ya kwanza. Ya pili, atakufanyia kipimo cha hormone. Hicho ni kipimo cha damu. Unachukua damu, unapima hormone zile ambazo zinazalishwa na hiyo tezi ya shingo, hiyo thyroid. Kwa hiyo ataangalia T4, T3, lakini pia ataangalia hormone ambayo inazalishwa kwa ajili ya kuhamasisha thyroid iweze kufanya kazi, inaitwa thyroid stimulating hormone. Hizi hormone zinasaidia kuweza kufanya maamuzi kujua hii tezi ya shingo, je, inafanya kazi juu ya kiwango au chini ya kiwango, na kama ni chini ya kiwango au juu ya kiwango, matibabu gani yafanyike. Kwa katika level kama hii ni vizuri sana ukaenda kwenye hospitali ambazo ni za kawaida. Sasa kama utaamua kuendelea na matibabu ya hospitali ni vizuri, ukiamua kufanya matibabu ya asili pia ni vizuri, lakini unakuwa tayari umeshafahamu Unaumwa ugonjwa wa goita aina gani. Hii ni hatua ya muhimu sana. Lakini kuna wakati mwingine pia unaweza ukafanya ultrasound ikaonyesha una goita, lakini ukafanya vipimo vya damu kwa maana ya zile hormone ikaonyesha ziko kawaida, yani ziko normal. Na hii kitu inawezekana kwa sababu kuwa na goita manake ni ule uvimbe umekuwa mkubwa katika harakati za kupambana ku maintain zile shughuli ambazo huwa inazifanya. Kwa inawezekana labda imekosa madini ya madini joto, iodine, lakini katika namna ile ya kupambana bado imeweza kupambana hadi imeweza kuzimaintain zile homoni zikakaa katika hali sawa. Kwa hiyo inawezekana uvimbe upo aidha ni mdogo au mkubwa, lakini homoni ziko normal, bado inawezekana kabisa. Katika level kama hiyo mara nyingi huwa tunaichukulia kama ni hypothyroidism, lakini itategemeana pia na dalili ambazo umezionesha. Katika video hii sitaeleza sana kuhusiana na matibabu ya aina hizi mbili za goita. Nataka upate uelewa kwanza wa hiki umuhimu wa kwenda kufanya vipimo na vipimo ambavyo daktari anaweza akakuandikia. Hata hivyo nimewahi kufundisha darasa, ilikuwa ni live na ile darasa lilirekodiwa. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza hapa ukaangalia hilo darasa jinsi ambavyo matibabu mbalimbali yanaweza yakafanyika ya goita, vyanzo mbalimbali vya goita. Unaweza ukajifunza kwa kutazama video hii. Bonyeza hapa au bonyeza kwenye description uweze kujifunza zaidi.